Wabunge, karibuni tena kwa mara ya pili kwenye The Original East Media, na kama kawaida mimi ni Kawe kwa wale wenye hawanijui. And if it's a first time to be here kwenye channel yetu pendwa, basi mpenzi bunge, usisahau kusubscribe na kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. So guys, I promised you narudi tena na narudi kwa hot tea, umbea, yaani kama mlikuwa mnafuatilia The Original East kwenye peji zake kabla hazijaondoka, na pia kwa wale wenye kwa sasa hivi wanachat na yeye Telegram, amewaletea habari kwamba wasanii wengi, especially put that on capital letters, Bongo Movie, hawakuenda mazishini eti kuomboleza ama kumsindikiza baba yetu Magufuli. Walikuwa wameenda mazishini kuwinda. Hmm? Walikuwa mawindoni. Maanake kama sote tunavyojua, haya mazishi yalikuwa na viongozi kutoka mbalimbali, kutoka nje, yani from everywhere. Yani yalikuwa mazishi ambayo yalikuwa yamehudhuriwa na watu wakubwa wakubwa, wenye mahana, wenye mikwanja, wenye mahela zao. So Bongo Movie kama tunavyowajua, wao walikuwa on business plan ya walikuwa wameenda kudangia viongozi actually, and that's why most of them walijipendeza, yani walivaa their Sunday best, yani walivaa the best wigs they can afford ili kuenda pale kuwinda madanga, viongozi. So na mimi kwa siku ya leo nataka niwaletee wenye walifanya scandal ambao it was like wow, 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 this is it. So who are these guys? Hmm? Wema Sepetu, Lulu Diva na yule rafiki yao Wema so much, huyu ambaye ni half half, sijui ndo transgender, sijui ndo homosexual, sijui ni kategori gani, Noel. So these three ndio tunaanza na skendo yao kwa leo. Hizo skendo zingine tunawaletea bado. So yani kila kitu exclusive. Unajua Original East sisi huwa hatupitwi, eh? Sisi huwa hatupitwi na sisi ndio huwa tunapata zile vitu za ndani, zile chafu chafu kabisa zenye zinafichwa I mean, sorry, zenye zinafichwa kabisa, sisi ndio huwa tunazipata kama number one. So you're my number one. What happened? Basi mpenzi mbunge, kama tunavyojua Jessica mtoto wa Magufuli alikuwa na mchumba wake anaitwa Anwar. Sasa sijui kama bado wako pamoja ama walishaachana, but this Anwar alikuwa yuko mazishini kumsaidia mpenzi wake kuomboleza. Lakini yeye hakuenda pale ile kuomboleza. Inaonekana alienda pale kutongoza ama kujipeleka atongozwe. Wacha niseme alienda pale kutongoza ama kutongozwa, both of them. So huyu Anwar amefika hapo kwenye mazishi, badala akue, he should be there for Jessica ambaye analia, yeye anaomboleza kumpoteza baba yake. Yeye ameenda pale kujiburudisha na wanawake. Maanake kama tunavyojua huyu kaka unaambiwa yani ni hapishi skati. Eh? Kama ni Dar, wanawake kila kona. Kama ni Mwanza, wanawake kila kona. Yani unaambiwa danger. Danger, danger, danger. Huyu mwanaume ni hapishi skati. Hmm? Zipu wazi. So unaambiwa Lulu Diva na Noel wamemdangia hadi basi. Hmm? Ila mimi cha kusikitisha chenye naona ni kwamba it's a pity. Yani these ladies most of the times wanadanga, lakini wanaishia, yani unaishia kudangia pombe. Like unaambiwa the highest yenye walipewa wote Wema, Noel na huyo Lulu Diva ni pombe. But as for Lulu kwanza, As for Lulu kwanza, kama mnakumbuka a month ago mliletwa story, yani Lulu venye alikuwa amejitoa mwanga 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 kabisa, yani amejihami kabisa, lazima alale na Freddy. Yani she did everything just to sleep with Freddy, and at the end of the day it was an embarrassment. Unaelewa? Yani kujiaibisha at the end of the day. Mi nilikuwa na respect Lulu, but it seems like she's yani cheap. Wacha niseme. Anyway, manake kama you don't wait for men wa kutongoze, you go to kutongozao mwenyewe. Hey, that is a big question mark. Although I had it pia kuna siku tulikuwa tuna kikao, watu wakamtaja Lulu kama number 1, wanasema yani anadanga yani ile kama mwenda wazimu. So yeah, but kama unadanga then danga with style bwana, sio kudanga kila, yani kudanga loose. Unadanga na hakuna kitu una gain. So unaishia kununua just pombe expensive. But msijali, the best is yet to come. Bado sijaangusha bomb. So unaambiwa huyu Anwar amekubali kudangiwa na Lulu Diva na kina Noel na kina Wema Sepetu, ila unaambiwa alafu sasa walienda kwa walilala hoteli ya Malaika huko Mwanza. Lakini sasa mimi nilikuwa na expect huyu Anwar maybe atabaki huko Chato amsaidie Jessica kuomboleza. Jamani, dada watu amepoteza baba yake. Yeye the only thing he can think of ni papucha. Tena papucha zenyewe zimedangiwa kila every famous person. Eh? Kama ni Wema bad news, kama ni huyo Lulu bad news. Yani anybody mwenye mwanaume yoyote mwenye anajulikana ashapitia huko. So what about wenye hatuwajui? Anyway, it's none of my business. Mimi nilikuwa niko hapa kuwaletea umbea. So unaambiwa Wema alienda na mwanajeshi mwingine hapo, mimi sijui jina la huyo mwanajeshi, but unaambiwa Wema alilala na huyo mwanajeshi. Mwanajeshi tena low chini, wa rangi ya chini kabisa, low low kabisa, low kabisa, yani huyo. Alafu sasa huyu Lulu Diva, hey! Hapo ndio mumpigie makofi. Yeye na Noel, Na huyu Anwar wakafanya threesome. Yaani Anwar anawafanya wote, anamfanya Noel kwa nyuma na anamfanya Lulu kwa mbele. Ai! Jesus Christ. Yani these people have gone to this low. Hey. So unaambiwa Lulu Diva akafanya threesome nakwambia na Noel na huyo Anwar. So what is it going to help you with? Just because Lulu Diva, just because huyo Anwar alikuwa na date mtoto wa rais, that's why you have to sleep with the guy. Ama ndo why? As for Wema, it's a pity. Mimi hata is bad news, hata nikiongea hivi naumwa na tumbo tayari. So wapenzi wa bunge, wale wasanii wenye especially Bongo Movie wenye mlikuwa mnawaona wakijifanya sura sura hivi wako sad sad, kujifanya kama hivi wanalialia urongo, walikuwa wameenda kujidangisha. Yeah, and it's a pity huyo Anwar badala ya keti amsaidie mwenzake kuomboleza, yeye alikuwa ameenda tu kutongoza Bongo Movie. Nao wenzake wamekuja kudangia, so wakapatana. Na unaambiwa sasa Lulu Diva na Noel na huyo Anwar wamepeana threesome ya kisawasawa. Naye Wema Sepetu alitosheka na mlinzi huyo mwanajeshi ambaye ni mlinzi tu wa kawaida. Yeye alitosheka na yeye. So ndo hivyo wapenzi wa bunge. Bado tutawaletea skendo zote zenye zili happen, yeah, ila msisahau kusubscribe kama ni mara yenu ya kwanza kukua hapa, na pia msisahau kucomment, kulike na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out kwa sasa hivi. Kwaherini.